Na aliyekuwa bosi wako Ikulu. Inaonekana kama mna ukaribu ambao unataka kuja, lakini mpaka sasa hivi hatujaona impact ya labda ngoma au kucheza nginja nginja.
Ngija ngija nini? Thank you so much bro. Tupo kwenye nchi ya peace bana, amani na upendo. Vitu vingine ni sio vya kuvitilia maanani sana. So chochote kinaweza kukatokea kwa sababu sisi ni binadamu and we grown up every day. Mwenyezi Mungu atubariki riziki watoto. Kwa hiyo nothing is serious, nothing is personal. Hamna mtu alomuua mwenzake, hamna mtu alomuumiza mwenzie. We all brothers, lakini at the end of the day sisi pia ni watoto wa mama. Kwa hiyo don't worry about that. Asante sana. Mimi nichukue fursa hii, japokuwa mjafikisha buku, hamjafikisha 1000 maswali, lakini mimi niwashukuru tu. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja. Moja la mwisho.
La mwisho tu, mimi sijauliza hata, naomba kufunga
Sawa sawa, at least hajauliza dada la mwisho.
Nikupe pongezi kwenye hilo, lakini pia mashabiki wanatamani kufahamu Harmonize ana uwezo wa kukaa na mwanamke kwa muda gani ndio mpe ampe heshima.
Ah, huyu wa mwisho, huyu ndo wa mwisho. Huyu wa mwisho.
Mimi ndio mwisho.
Wa mwisho Poshi. Huyu ni wa mwisho kuuliza. Asante sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Tunaelekea jamani Mbagala jamani, sawa. Lengo ni kuona kwa kiasi gani tunawezaje kupanda mlima wote na tukafikia kwa kiasi kama sio zaidi kile ambacho tunachotarajia. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha manager wa programu mzima ya Bukua Milioni, aelezee pia kidogo inspiration, then tuendelee.
Kwanza nishukuru kwa ndugu zetu wote mmeweza kuja. Mchezo wetu wa Bukua Milioni, nahisi cha muhimu zaidi kusema ni kwamba umetengenezwa kwa ajili ya jamii. Ametangulia kusema ndugu yangu kwamba tuna CSR ambayo ni community, ni activities ambazo tumetenga maalum kwa ajili ya kuwezesha jamii yetu. Tunajua jamii tunatokea sisi, wazazi wetu wapambanaji, sisi wenyewe tunapambana kama vijana, na naamini kila anapotoka mtu mmoja akafaidi kutokana na Bukua Milioni inakuwa ni ushindi kwa kila mmoja wetu. So cha kwanza ambacho nafurahia kuhusu Bukua Milioni binafsi ni kwamba ni ushindi wa kila mmoja, ndugu yako, mzazi wako, mwanabiashara mdogo, kila mtu, haimbagui mtu yoyote. Alafu cha pili ni wepesi wa kucheza. Unafikiria kwamba milioni 1 inamwezesha mtu kupata boda. Milioni 1, thamani, buku moja, shilingi 1000
Shilingi 1000 inamwezesha mtu kupata boda.
inamwezesha mtu kupata boda. Shilingi 1000 ile inakupa guta. Shilingi 1000 bado inakupa wewe hela. Ni kiasi gani ambacho jitihada kidogo inakuwezesha kufanya vitu vikubwa. Tunajua kwa sasa hivi kama vijana tunapata, kama vijana ni tunahitaji mtu ambaye anatuaminisha ndoto zetu. Kinachonivutia zaidi pia ni kwamba ndugu yangu Harmonize ni kijana mwenzetu ambaye ndoto yake inatuinspire sisi kama vijana wenzake kwamba kuanzisha kitu kama hichi inatuinspire pia sisi ambao tuko kwenye entrepreneur, barabara nyingi za kientrepreneur kuweza kuanzisha vitu vyetu. Unaona? So mimi sina maneno mengi ya kusema. Naamini Mbagala tukifika huko maelezo mengi mtapata huko. Nashukuru kwa muda.
Kiukweli kama nilivyotangulia kusema, shukrani zitakuwa ni nyingi sana na sema nimshukuru mmoja mmoja hapa kiukweli. Tutomaliza na muda utatutupa mkono, lakini.